Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Mudi Mnyama, official bodyguard kabisa wa Harmonize 9, mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa kwenye Harmonize. Tuko naye hapa na tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na Harmonize, anaionaje, lakini pia ukaribu wake na Harmonize. Yeye ni mtu wa karibu na muda mwingi ni mtu ambaye anashinda sana na Harmonize mpaka gym bwana. Mudi huaga anaendaga. Sasa sijui huaga anamfundisha au imekuwaje sijui. Mambo vipi?
Bwana fresh, inakuwaje?
Safi, uko poa?
Tuko poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sawa. Mudi ni mtu wa karibu sana na Harmonize. Tunakuona sana huko karibu naye kwenye vitu vingi unatokea, ni hata gym bwana tunakuona unaendaga. Kwanza tuambie ukaribu wako na Harmonize haukutengenezei mistake kati yako wewe na watu wengine, labda haukutengenezea chuki, watu kuwa wanakuchukia kutokana na Harmonize the way alivyojiweka?
Hapana, mimi na yeye tuna ukaribu lakini sio wa kivile, ni wa kazi, ukaribu wa kazi. Na maana ninapokuwa nahitajika kwenye majukumu yangu ya kazi nitakuwa wote. Nitapokuwa kipindi kwenye majukumu yangu nimemalizana naye, basi yeye anakuwepo yuko sawa na mimi niko sawa kwenye majukumu mengine yanaendelea naye. Yes.
Kwa Mudi anaweza kufanya kazi na mtu yoyote akiwa nje ya Harmonize.
Natarajia na kazi yenyewe kwamba si kazi ya kugadi, labda kazi ya event. Kama unaona event hii kubwa, mbali ya kazi yangu unayofanya nayo kwenye mishahara, lakini hii kazi nimepokea mimi kama event ya security, uongozaji wa hapa. Kwa maanisha kipindi kile cha Freestyle Tabata show yetu ile iliyopita, tulitakuwa tufanye tupige kazi kama kawaida, lakini mwisho wa siku JKT Suma walikuwa wameleta mgomo kidogo. Kwa hiyo wameleta mgomo muda mbaya kama mida saa 5 saa 4 na kwa hiyo tayari wasanii washajipanga, baadhi ya wasanii, alafu mageti yako wazi, wako wameacha mageti kutokana na mambo yao tu ambao walikuwa hawajaweka sawa viongozi. Kwa hiyo jamaa akaniambia tunafanyaje? Nikamwambia ngoja nikuoneshe kazi kwamba nina uwezo wa kufanya kazi. Nikachukua, kwa sababu yeye huwa anatembea na bodi 15 kwenye event. Kwa kati ya 15 nimwachia mabodi wawili. Angela nikachukua bodi zake wawili, Countries nikachukua mabodi watatu. Alikuwa na bodi watano, akina Kili nikachukua mabodi kwa wasanii ambao niliwapa, alafu wao nikawacha na wasanii na mabodi wawili wawili mmoja mmoja. Alafu wote nikakusanya nguvu tukawa 20 ngapi tukaanza kufanya ile kazi. Kwa kazi ilinyoka, kazi ikawa nzuri na yeye mwenyewe akakubali kwamba kweli unaweza kugawa event kubwa muda ukaifanya.
Okay.
Kwa hiyo toka hapo ndo maana hata show zote zilizotokea nitakabidhiwa kufanya. Kwa hiyo kwa lengo hilo sasa nina uwezo wa kupata event zozote zile kubwa nikasimamia kiprofessional kabisa na nikapanga timu ikawa nzuri. Ndio maana naona leo niko hapa alafu yeye mwenyewe hayuko mazingira haya. Kwamba toka saa 10 nishapanga watu na tunafanya kuzungukia patrol kuona nani yuko sawa, nani amepelea, je kuna issue gani, kuna nini, kama kuna tatizo tuna solve. Kwa hiyo ni hilo tu, kufanya kazi na watu wengine naweza kwa sababu nina timu kubwa. Pia kwenye upande wa video nasema kwamba modo na uwezo wa kufanya kwa sababu nishafanya kazi nyingi, nafikiri mnaziona hata kwenye kazi ya Professor J kipindi kile yatapita Harmonize nimepiga juzi tu katoka kunitaja, ukimwona Mudi Mnyama namna gani nimeua, lakini kuna kazi nyingi andamandakiwe niko nimeua. Yani kwamba ukisema hata uzungumzie tuzo kwamba mimi kama nafanya kazi mbalimbali nikisema nigombanie napata video vixen mzuri wa kiume,
Video King. Okay.
natoa vizuri tu. Kwa maana hiyo mtu akitaka kwenye kazi kama hizo kufurahisha video yake au kama ana shoot filamu ana movie tunapiga, kwa sababu mikataba yangu hainibani, lakini sio kumgadi kama official. Hiyo inakuwa bado kwa sababu mikataba yangu haijaisha.
Okay, sawa. Kwa hiyo mtu akihitaji bodyguard wa masaa machache una uwezo wa kufanya hiyo kazi ikiwa kwenye upande wa Diamond labda.
Kwa kutoa vijana inawezekana na mara kwa mara anafanya hivyo.
Okay, ila wewe mwenyewe haiwezekani.
Kwa mimi kumgadi mtu haiwezekani kwa sababu bado niko kwenye mkataba wangu. Ila kwa vijana nipo, ila kwa event kubwa nitakuwepo kwa sababu hii nimekabidhiwa kazi kubwa kama hivi. Unaona bwana, ukitaka bodi 50, security 100 au JKT Suma, tuko nao, tuna watu wengi tuko nao kwenye pande ulinzi.
Sawa. Mudi bwana, umewazungumzia kina Angela hapo, umemzungumzia Kili, umezungumzia watu wengi ambao wako chini ya Konde Gang, umemzungumzia Country. Baada ya vijana hao kuwaona wanatoka ndani ya lebo, wewe ulijisikiaje? Kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao umewahi kufanya nao kazi, umewahi kuwapa mabodyguard wa walinde, umekuwa nao karibu kwenye kupiga nao story na kila kitu.
Sikujisikia fresh, lakini ni swala la uongozi. Uongozi wakishapanga basi sana, kwa vile bado ni wasanii wakubwa na bado wanafanya vizuri, Tunaendelea kufanya nao kazi, kwa hiyo hamna upinzani wa aina yoyote.
Harmonize ndo hii hapa. Leo tumefika, mambo yamekuwa fresh kama ilivyopangwa. Lakini kuna zile posti ambazo Harmonize alikuwa akiziposti kwenye Insta story yake, mara akiwaomba au akiwataka wasanii wenzie kununua kadi. Hauoni kama ile inamletea mlolongo labda kumfanya Harmonize aonekane kama ni niliu hivi kutokana na wenzie walikuwa wanamwalika, wanampa kadi za mwaliko, au yeye hawatake wanunue meza? Hauhisi labda alikuwa anajivunjia labda ukaribu na wasanii wenzie
Kwa kuambia wanunue meza zake, hamna, ni upendo tu kuambia jamani mniungishe.
meza? Yes.
Unaona sometimes ule jamani mtu wa masiala, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mwenyewe sikujua idea yake ikoje, ila mimi nipo kwenye upande wa ulinzi, maana nikimzungumzia naweza nikakosea au nikapatia kitu ambacho hakiwezekani. Lakini labda cha kuzungumza mimi haraka haraka, kwa sababu wasanii wanaanza kuingia ili na nyinyi mpate vitu vya muhimu, maana mimi na umuhimu ndio, lakini na vitu mtakuwa mvipate. Naona kuna msanii sijana anaingia pale sasa. Kwa upande wangu nimejipanga vizuri kwenye ulinzi kama nilivyomthibitishia kipindi kile. Unaona bwana, hapo hapo kiingia tu hapa nje kama unavyoona parking imejaa, ila kuna parking nyingine kwa kule kwa mtu ambaye anakuja sasa hivi, parking nyingine iko kwa kule, lakini hapo kuna gari ya ticket, kama mtu hajakata tiketi bado anaweza kata pale. Lakini hapo kuna security wa kike, kuna security wa kiume na kuna scanner. Lakini hao unawaonesha tu vitu vyako na kuvalisha, wakuuliza maswali mengi, unapita moja kwa moja. Ukiingia hapo unapokelewa, unaulizwa bwana VIP kuu, unaingia kulia au kushoto kwa milioni 10 juu, bwana milioni 5 chini, lakini kuna 50,000 na kuna 100,000 na kuna milioni 2. Kote nimeweka security. Ukifika pale unauliza, unachana, unaingia ndani unakutana na mtu mwingine, anahakikisha analizika. Kwa hiyo usalama wa kutosha, tumejipanga vizuri. Kwa hiyo cha msingi tu ni waacha kina Mbengo TV mmoja watu wengine, mimi niendelee na majukumu mengine.
Swali moja la mwisho. Mudi Mnyama ni official bodyguard wa Harmonize. Lakini kuna video moja nimeiona ni kama Harmonize ana promote ile bidhaa yako ile supplement kama sikosei. Ilikuweje ukamshawishi Harmonize akaweza kuiongelea bidhaa yako, na je ulimlipa kiasi gani? Maana yule ni msanii mkubwa.
Nashukuru hili swala limenisaidia vile nilisahau kuzungumza kutokana na mazingira ya kuwatetea nyinyi mpate kitu. Yaani nazungumzia huu mwaka wa mwisho, tunafunga mwaka, au sio bwana? Kama tunafunga mwaka, lazima tugeane elimu na tugeane darasa kidogo na tukumbushane. Mazoezi ni sistimu ya afya nzuri katika mwili wa mwanadamu. Ukifanya mazoezi akili inatanuka na unajikuta uko na furaha hata kama una chochote, hata kama una majonzi mengi, ukiingia gym majonzi yanatoka. Zile supplement za kutumia ziko aina nyingi sana, lakini kwetu Tanzania bado kuna ugumu ugumu. Ila sio wana mazoezi toka miaka hiyo mpaka miaka hii tunaitumia, zinatusaidia sana. Kwamba hata mwenyewe bosi wangu wakati na promote na kutumia, maana mimi bodybuilding pia mimi Mr. Fit, maana michezo ni miaka mingi toka niko mdogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anatumia zile supplement kwa ajili ya nini? Ya mfumo mzima mwili wa binadamu. Kwa hiyo hata yeye nilivyompa cha kutumia tu, aliona ni kitu bora. Kwa hiyo hata sikuwahi kumwambia kwamba mwanangu post au fanya nini, sikuwahi kumwambia hivyo. Ile yeye mwenyewe aliona kitu muhimu na ndio maana akaa support kunipandishia, bwana Mudi, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri inakusaidia wewe kufanya mazoezi bila kuchoka, lakini hata kama umechoka ukiitumia uchovu unakata na unajikuta uko fiti. Na ziko aina nyingi, kupunguza mwili, kupanda, na kama unavyomuona sema anaenda vizuri na anashow anafanya kubwa, kama ulivyoona Zanzibar juzi juzi, Nairobi anakimbiza sana na upepo mkubwa. Hata kama leo hapo anapofanya ni balaa kubwa na wepesi mkubwa, mashabiki mna furaha yote kupitia mazoezi. Kwa hiyo mwaka tukishafunga, tukiufungua, kila mtu aingie gym atengeneze mwili. Kukaa na mwili ambao wa kizembe sio jambo zuri. Lazima kila mtu awe fit ili maisha yawe fit. Ukiwa mwana mazoezi mzuri, basi hata vitu fulani fulani unavipunguza. Ulevi kupitiliza, ngono kupitiliza, na mawazo mengi, kutokuwa na nuru nzuri, yote ni mazoezi. Kwa hiyo hayo ni mawe watu wabaya.
Kuna ugumu gani kumlinda mtu ambaye na yeye mbavu kama Harmonize?
Yaani ugumu hakuna, kwa sababu kuwa mbavu hata wewe unaweza kuwa mbavu, lakini je, una elimu hiyo? Una elimu ya kusema kwamba nidhibiti kitu fulani? Kwa hiyo kila mtu unaona kuna bodyguard, kuna bouncers, kuna nani, kuna security. Kwa hiyo kuna ngazi. Yule kajenga mwili kwa ajili ya afya, sio kwa ajili ya kusema mimi nijilinde. Bado na anaweza akapata elimu hiyo kwa sababu yuko vizuri, na kama unapokuwa msanii au unapokuwa mfanyabiashara lazima uwe na elimu ya mbinu mbadala ingawa unalindwa. Kwa hiyo yote kwa yote ni heri tu kwamba unapokuwa uko fiti, hamna ugumu sana sana tu kwamba yeye mwenyewe anakuwa na machale ya ziada kwamba bwana, mbona naona kama kuna tatizo fulani Mudi, hebu cheki hiyo iko sawa kweli? Ukiona kuna tatizo basi una solve kwa haraka. Ina maana kuna vitu ambavyo mnasaidiana kiupeo, kwa sababu mwenyewe vile vile yuko fiti, ni mwana mazoezi.
Mudi Mnyama ndio Zinazosemekana ndio bodyguard wa kwanza ambaye unamiliki usafiri wako binafsi. Kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza sana. Imekuweje Mudi Mnyama anaonekana anasapotiwa sana na Harmonize? Kuna kitu gani kingine ambacho kinaendelea kati yako wewe na Harmonize? Ni kitu gani umemfanyia mpaka amekuwa akikusapoti sana?
Yote kwa yote niseme kwamba bodyguard wako wengi na wengi wana maisha yao, ni kaka wakubwa, walishafanya kazi nyingi na wasanii mbalimbali. Hiyo kuwa na usafiri au kuwa na vitu vingine ni vile mimi ni new generation, yani ni bodyguard ambaye nimechipukia. Ni bwana mdogo lakini nimefanya vitu vikubwa kwa muda mfupi na nimefanya mpaka kila bodyguard sasa hivi anaweza akavaa vizibao vya security au akavaa suti, na maanisha mabodi walikuwa wanavaa suti lakini wengi wa kasino na sio wa kuwalinda walinzi. Kwa hiyo kuna vitu nimevibadilisha vingi, unaona bwana. Kwa hiyo mwenyewe nimemstamilia mambo mengi na niko naye na nimemvumilia kwa sababu si rahisi kwa miaka kama 8 au 7 uko na msanii mmoja unapata ofa mbalimbali unaziacha nje wapi wapi kutokana na mazingira ya nini ya uaminifu. Kwa hiyo ndio maana tunapendana na tunashirikiana kusikilizana. Yeye bare. Tuko pamoja baba. Mawe.